Shalom shalom, wapenzi watazamaji wetu mnaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Tupo hapa Lango la Baraka leo tukiruka live katika Facebook Live katika Lango la Baraka LBC Tanga, Tanga City Tanzania, tukiwa hapa kwa nabii wa ishara. Hivyo ninapenda kuwakaribisha wapenzi watazamaji, natumaini ni wazima wa afya njema. Tunapenda kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki, mtufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukiwa nami mtangazaji wako Susan Athman, hapa tukiwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni nabii wa ishara Tanga, Tanzania. Huyu ni nabii wa ishara ambaye Mungu anamtumia kwa mambo makubwa sana. Ni nabii ambaye anatabiri mambo mengi tangu mwanzo wa mwaka na miaka iliyopita, na ni kweli mengi yanatokea, wengi ni mashahidi, mnaona kwamba yanatokea. Na ndiye nabii ambaye tupo naye jioni ya leo hapa, ambaye atakuwa mgeni wetu rasmi tukihojiana naye mambo mbalimbali. Endelea kutufuatilia usikilize yale ambayo leo Mungu anasema naye kuhusu sehemu mbalimbali na watu mbalimbali.
Amen.
Nikiwa na mtangazaji wangu mwenzangu hapa.
Rebecca Israel.
Ndio.
Leo tumekuletea kipindi maalum kwa ajili ya Kenya na uchaguzi wake, ambapo leo nabii wa ishara anataka kuzungumza jambo kwa ajili ya uchaguzi. Tukikumbuka mwezi wa 4 kuna utabiri ambao alitabiri kuhusiana na uchaguzi hata kabla haujatokea wala hatujajua hata changamoto zake au nini chanzo chake, lakini akasema kwamba kulingana na hawa watu wawili Raila Odinga na William Ruto, akasema kwamba Raila Odinga ndiye anayemuona kwamba atashinda. Sasa tuangalie ile kumbukumbu ya kile ambacho alikisema ili tuende sawa kabisa, ili uweze kuamini kwamba nabii alikisema tangu mwezi wa 4 na vipi maendeleo ya uchaguzi huu yanavyoendelea. Karibu uangalie ushuhuda huu kwa ufupi, alafu tutaendelea ili tujue kwa nini nabii wa ishara alisema kitu kama hicho.
Hapa naona umeplace ile. Haya. Inabidi ushike ipasavyo ili kwamba isipate shida.
Ila ushindi wake hauna nguvu. Huyu ni kimuujiza kwa msaada tu ameshinda siku ya pili kama itatangazwa. Ikitangazwa siku ya kwanza, basi ujue mshindi ni Raila Odinga.
Sogeza karibu na kamera. Unaweza kusimama hapo.
Kwa hiyo hapa matokeo jinsi yanavyochelewa kutangazwa ndivyo yanavyombadilisha mshindi,
Sogeza karibu na
lakini mshindi wa jumla wa uchaguzi anasoma Raila kwa sababu ya sapoti anayoipata hapa, kiongozi kugaia, kiongozi kugawana, kama vile anayegaiwa madaraka na kiongozi na labda na rais aliyepita, sijui hivyo.
Hivyo unavyosikia ilikuwa ni mwezi wa 4, miezi miwili sasa imepita tangu nabii wa ishara Tanzania atabiri utabiri huo kuhusiana na uchaguzi wa Kenya.
Huyu hapa ushindi wake mwenyewe na msaada wa Mungu. Unaona kwamba kwa msaada tu wa Mungu, lakini bado kwa sababu huyu anasaidiwa, anasimama na huyu, huyu anaonekana anapoteza, maana amekosa msaada. Hayo ndiyo matokeo ya jumla ya ule uchaguzi. Anasema ananifuatilia kwa makini. Bwana Sefu huyu, Mungu akubariki sana Sefu, kwa uchaguzi wa Kenya. Kwa hiyo jambo la kutahadharisha Kenya ni kwamba huo mwezi wa 8 aliyo katika hatari sana mwezi huo wa kuweza kupata balaa ni Raila Odinga.
Tulia.
Yaani kwa mfano kufa, kama itatokea janga la kufa, anapoteza huyu namba 9, maanake huyu itakuwa kimeujiza na kwa kusaidiwa tu ndio mshindi. Kama matokeo ya kiongozi kugawana, kama vile anayegaiwa madaraka kwa msaada tu ameshinda siku ya pili kama itatangazwa.
Hebu wekee hapo sababu hapa.
Ikitangazwa siku ya kwanza, basi ujue mshindi ni Raila Odinga. Kwa hiyo hapa matokeo jinsi yanavyochelewa kutangazwa ndivyo yanavyombadilisha mshindi, lakini mshindi wa jumla wa uchaguzi anasoma Raila kwa sababu ya support anayoipata hapa, kiongozi kugaia, kiongozi kugawana, kama vile anayegaiwa madaraka na kiongozi na labda na rais aliyepita, sijui hivyo. Huyu hapa ushindi wake mwenyewe na msaada wa Mungu. Unaona kwamba kwa msaada tu wa Mungu, lakini bado kwa sababu huyu anasaidiwa, anasimama na huyu, Msaada. Hayo ndiyo matokeo ya jumla ya ule uchaguzi. Nasema.
Wapendwa watazamaji wetu, kama mlivyosikia, huo ndio unabii ambao wa mwezi wa 4 nabii wa ishara aliutabiri kwa ajili ya uchaguzi wa Kenya. Hivyo nina swali juu yako nabii.
Ndiyo.
Kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Naona Mungu ni mwema.
Ndiyo, Mungu ni mwema.
Unazidi kunawiri na kupendeza kwa sababu anazidi kukutumia kwa viwango.
Amen.
Tunaona mambo yanavyozidi kutokea kila siku na kila wakati.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekupaka mafuta.
Amen.
Nina swali juu yako nabii.
Ndiyo.
Kulingana na unabii huu ambao umeutoa kwa ajili tangu mwezi wa 4 kwa ajili ya huu uchaguzi. Kwa nini ulisema Raila?
Ndiyo.
Kwa nini ulitabiri mapema sana vile ukasema unamuona kwamba Raila anashinda?
Aha.
Ni kwa nini unaona? Napenda kujua hilo.
Amen. Asante kwa ajili ya swali la ambalo umeniuliza kutoka kwa watangazaji. Pengine inawezekana na wewe unaweza ukawa unajiuliza kwa nini nabii wa ishara alimuona Raila ndiyo anapata nguvu. Imezungumza sana. Nyie ambao mlikuwa hamjajua, nendeni kwenye video yangu ambayo nimeishare mle mle kwenye Facebook ambayo inasoma 2 months ago, miezi miwili iliyopita. Unabii huo ni unabii wa kwanza kabla ya nabii zote ambazo huwa zinatabiriwa baada ya watu kuona heka heka na dalili za nani atashinda. Niliwaambia mimi huwa sitabiri pale kwa kuona dalili atakayeshinda nani. Huwa nikijua tu mgombea ni nani, ndio huwa natabiri nani atashinda. Kwa hiyo mimi sitabiri kufuata upepo. Na katika maelezo ya watangazaji hapa mmeona nikiwa ninachambua, na watu mtakao angalia ile video ambayo nimeishare kwenye Facebook, Nabii wa Ishara Tanzania kwenye page yetu, ama kule kule ukienda imeandikwa hivi, nafikiri ni rahisi sana wao kujua. Utaikuta video imeandikwa hivi: unabii mzito Kenya, rais mpya uchaguzi ujao atajwa. Unaweza ukakuta maneno kama haya kwenye video za manabii wanaojiita manabii, lakini utakachokuta humo ndani ni kituko. Lakini hapa ndani kilichoandikwa ndicho kilichopo, kwamba ametajwa mshindi ni nani. Na hapa mmesikia pale ikisema Raila ndio ana nafasi kubwa kushinda, na nilivyomuona mmeniuliza kwamba nimejuaje. Kuna majira ya utawala na kuna mtu anayeweza kushikwa na yale majira ya kiutawala. Mwaka huu kwa Kenya ni majira ya utawala. Sasa angalia, Kenya mwaka huu ni majira ya utawala, kwa maana kwamba iko majira ya sita kwa mataifa, kwa majira ya mataifa ya kawaida, sio dunia. Kwa mataifa kawaida yenyewe iko majira ya sita ambayo ni majira ya utawala. Lakini nilisema pia ni majira ya kafara, kwamba wakifanya mchezo kijingi kidogo tu watamwaga damu. Yaani hii sisemi hata kuangalia dalili, inaweza kukuta dalili hamna, lakini yani uchaguzi wao wakifanya mchezo utamwaga damu. Bahati nzuri mwezi waliopanga ndio unaweza ukasaidia kuepusha ile roho itakao kuwa inatumika iko kwenye zamu. Yani malaika aliyoko kwenye zamu mwezi wa 8 kwa Kenya, yeye atakuwa ni malaika kidogo mpole mpole, ila mwezi wa 9 anakuja malaika mkali ambaye kama wamefanya mistake kwenye uchaguzi, wakiingia mwezi wa 9 yule malaika akianza kazi, wanaweza wakachochewa tu, yani ugomvi wasielewe unatokea wapi, wakashangaa wameumizana, wametwangana. Sawa. Sasa ndio maana nimekuja leo ili kuweka sawa. Kwa nini na nilisema Raila ndiyo atakayeshinda? Raila jina, namba ya siri ya jina lake yeye ni namba 9. Kenya namba ya siri ni namba 2. Ukichanganya hii 9 na 2 inakuwa ni 11, ambayo namba ya siri ya 11 nayo inaitwa 2. Sasa ni mambo ya siri mazito sana. Ni 2. Hiyo 2 ukichanganya na majira, yani hiyo 2 inapatikana kati ya Raila na nchi yake, wanapata namba 2. Kwa wao ni namba 2. Mwaka huu wanaogombea. Ukichukua majira ya mwaka ambayo ni 22, maana yake 2 na 2 4. Ukichukua ile 4 ukichanganya kunatokea 6. 6 ndio namba ya utawala. Nataka mfahamu kwa nini shetani anatumia 666. Anatumia kwa sababu ni namba ya utawala. Kwa nini namba ya utawala? Shetani alipola utawala kwa Adamu. Adamu aliumbwa siku ya 6. Ndio siri ilipo hapa kwamba siku ya 6 ni ya mtawala, ndipo ambapo Mungu aliumba Mtawala siku ya sita, ambapo shetani kibwengo ibilisi yule asiye na nguvu aliumbwa siku hiyo, alinyang'anya mamlaka kwa Adamu kipindi kile kabla hatujarudishiwa mamlaka kwa mwanaume wa mwanaume Yesu Kristo. Kabla hajaturudishiwa mamlaka, kidume kilikuwa ni shetani kinajitamba kwamba chenyewe ndio kitawala. Unaona? Sasa Yesu alirudisha mamlaka mikononi mwa Mungu na watu wake, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kwamba sasa ufalme wa Mungu umewarudia watu wake. Kwa sababu hiyo sasa shida ikawa yani katika hiyo namba kwamba yeye jumla yake imetoka namba 6. Imetoka namba 6. Naomba mtu mmoja ashughulikie tatizo. Nitawapa adhabu watoto. Namba 6 kwa vile ni ya utawala, alafu inaangukia kwa huyu. Nyinyi mnataka mpate adhabu nadhani. Mimi niko live hapa na naongea na watu, mnafanya mambo ya kipumbavu kabisa. Mnafanya ujinga kabisa. Na mnanijua kabisa nitakasirika kinabii hapa. Hamtalala kwa amani. Nisamee sana watazamaji. Kuna watu wanataka kunivuruga afu wanajua kabisa kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo namba 6 inaanguka kwa Raila Odinga, na kwa sababu namba 6 ni ya utawala, yeye ndio ana nguvu ya kutawala. Kuna watu wanasema kwamba Raila Odinga is the choice of God. No choice of God in this world. Hakuna chaguo la Mungu. Nataka niwaambie hakuna chaguo la Mungu kwenye hii dunia. Chaguo la Mungu ilikuwa ni kipindi kile kabla ya Daudi kuanza kutawala. Waliposema tunataka tuchague kwa uchaguzi. Huu uchaguzi wa kupiga kura atakayepatikana huwa sio chaguo la Mungu. Ni chaguo la watu. Mungu anasema tu sawa kwa sababu mmetaka. Sasa habari ya chaguo la Mungu huo ni uongo mkubwa kabisa. No choice of God. Dunia nzima hii anayeposhinda mtu, nataka muelewe, acheni ujinga wa kiroho. Anaposhinda rais yoyote sio chaguo la Mungu. Mungu kipindi tangu kuanzia kipindi cha Daudi mpaka sasa hachaguagi yeye kiongozi kwa ajili ya watu. Alichagua kipindi hicho Sauli, yeye ndo aliwapa watu. Yeye ndo alimchagua Sauli akawapa watu. Baada ya pale walisema tunataka na sisi tuchague viongozi kama mataifa wengine wanaofanya. Wayahudi wakaamua kuanzia hapo hawataki Mungu awachagulie, wanataka kuchagua wao. Kwa hiyo acheni kusingizia choice of God. Acheni. Haya ndio mambo yanasababisha matatizo. Choice of God alafu baadaye anakuja anaua watu. Choice of God anatuma watu wanaua watu. Choice of marais wengi ambao mmesema choice of God, baadaye yani chaguo la Mungu, baadaye ndio hao wanakuja kuua watu. Choice of God anauaga watu. Choice of God anaua watu. Yashatokea mara nyingi hapo. Choice of God hapo anakuja anaua watu. Hakuna choice of God under the sun tangu kipindi cha Daudi kuja. Someni vizuri maandiko. Hakuna. Najua Kristo, acheni ujinga. Choice of God. Na mara nyingi wanaosema hivyo ni Wakristo. Eti choice of God. Hakuna choice of God. Raila anashinda sio kwa sababu ya choice of God. Anashinda kwa sababu majira yanasema yeye ndio anatakiwa kuwa kiongozi. Majira ya nani? Majira ya nchi ya Kenya. Angekuwa taifa lingine asingeshinda. Kwa vile hawana mwingine waliomweka ambaye nyota yake ingewaka kwenye majira haya, kawaka yeye, basi yeye ndio anakuwa na nguvu kuliko huyu. Na hata ungemweka mwenye nguvu zaidi ya yeye, angepita pia, angepatikana mtu wa namba 3 ambaye hesabu zake zote zinatoa namba 3. Yeye ndio angeshinda mwaka huu. Angemshinda Raila. Kwa hiyo sababu ya kushinda ni kwamba alitoa namba 6. Na William Ruto yeye alitoa, yeye na nchi yake ni namba 7. Namba ya Bwana. Yaani yeye maana yake kibali cha Bwana, kipenzi cha wengi. Ndio maana niliwaambia Ruto kwa kura yeye anazo kura nyingi, anazo. Ana kura nyingi. Ila hana kibali kutoka kwenye mwachia kiti. Hana kibali kwa rais. Haya maneno nimeyasema pia hapa kwenye unabii wakati nachambua kwa maandishi na kwa mahesabu.
Angalieni kwenye hiyo clip ya unabii hapo. Nilionyesha kwamba kwa hesabu zinaonyesha Ruto ana watu, lakini Raila anasaidiwa kupata kiti. Ndio tofauti iliyoko. Ndio tofauti iliyoko. Kwa hiyo watangazaji, kwanza Raila atashinda, lakini sio choice of God. Ni choice of Kenyan ama choice of huyo president anayeondoka. Inawezekana Kenya wengi wakamchagua nani? Ruto. Lakini tunazungumzia anayeonekana atakalia kiti, atalisi kiti ni Raila Odinga. Sio kwa sababu nyingine. I am the first one niliyotoa unabii kabla ya hawa wanaotoa sasa hivi. This is second time, this is part 2 prophecy that I prophesied Raila Odinga is going to rule in Kenya in the next poll. This is the next prophecy since the first one in April. So you need to understand it. You need to recall. First time I talk with you live about who is going to be the winner in the election, the coming election in Kenya, was Raila Odinga. So Kenyan, wake up. Kama mnamtaka William Ruto, you need to pray. Why? And I want to tell the family of Raila Odinga and also a wife of Raila Odinga. Somebody gave me the number. Kuna mtu mmoja amenipa namba ya Mrs. Raila Odinga. Amenipatia. Kwa nini amenipatia? Amenipatia akasema, kwa vile wewe mwenyewe ndio umetabiri, mpe maelekezo sasa kama kuna jambo la kufanya. Kiukweli nilikuwa nitume message, lakini sijatuma kwa sababu ya sikuweka kifurushi cha international. Sikuweka kifurushi cha international na ile namba ipatikane kwenye WhatsApp. Ingepatikana kwenye WhatsApp, Mama Raila angepata ujumbe nini cha kufanya. Nimeona nije live Raila na watu wake wanachopaswa kuomba. Raila hayuko kwenye majira mazuri, pamoja na kwamba yeye anaonekana anaenda kushinda.
Amen.
Sio, unaelewa? Ni ile uchaguzi kwamba anaweza akashinda alafu ikatokea jambo baya kwake. Hilo sina uthibitisho wa 100%, lakini linaonekana kuna jambo baya linaweza likatokea kwake ambalo ndio wanatakiwa waombe. Kwa mfano mwezi wa 8, kinachoonekana kwa Raila yeye kwamba atashuhudia watu wakifa au yeye mwenyewe akipata janga la kifo. Inabidi niseme pande zote ili asije kafa yeye wakasema mbona hakusema. Yeye ndio atakayeshinda uchaguzi, lakini kuna roho ya mauti inamfuata ndani ya mwezi huo huo. Lakini mwezi huo huo anasomeka ndiye atashinda. Kwa hiyo kushinda na mauti vyote viko ndani yake. Wakenya ambao wanajua yeye ndio atakayeshinda, kanselini roho ya mauti, vinginevyo kuna watakaokufa badala yake. Kwa sababu anaonekana anafiwa. Mwezi huo wa uchaguzi anaonekana anafiwa, alafu anashinda, yani kuna anayekufa. Alafu huyu Ruto, alafu nitasema sasa mlichokuja kunihoji kwamba nini Mungu amesema sasa. Ruto yeye mwezi wa 8, huyu William Ruto mwezi wa 8 na yeye sasa. Yaani ni mambo ya ajabu sana. Yaani William Ruto naye mwezi huo wa 8 yuko majira ya 4 wakati mwaka namba 4. Yeye naye anaonekana kupoteza fedha na kufiwa. Au kama si kufiwa basi maumivu kama vile mauti, yani hasara itakamtia uchungu kama vile mauti. Sisemi hivi ili kwamba William Ruto aogope, no, na sijasema ile ingine ili, yani wote wawili kila mmoja ajipange. Nimesema William Ruto anaonekana yeye kura nyingi, huyu mwingine anaonekana nafasi, yani kiti, anapata kiti. Nini kimetokea? Nimeelezea, sitaelezea leo. Nimeshaelezea kwenye clip iliyopita mwezi wa 4 April. I told you why Ruto is going to fail, but is going to win many votes. And I said also why Raila is going to win, although he can fail in the numbers of votes. So for Raila, winning is guaranteed. And I have good news. I have a new New message from God for those. So let me hear from those watangazaji hapa.
Amen.
Nabii, umesema kwamba kuna ujumbe mpya ambao Mungu amekupatia kuhusu wananchi wa Kenya baada ya uchaguzi wao.
Okay.
Nadhani wanatamani kusikia pale ni nini Mungu amesema juu yao.
Ujumbe gani Mungu amekupa sasa baada ya uchaguzi? Kuna ujumbe hapa ambao baada ya uchaguzi. Ni katika maongezi hapa kidogo ni kama vile nimegusia lakini sijafafanua. Hapa ndo kuna ujumbe ambao ni huu hapa.
Amen.
Huu hapa. Huu hapa. That saith the Lord. I will read as I received. I have given a throne to Raila, but Ruto, I've given him people. So, if they will join in ruling, the country Kenya will be completely healed. But if Odinga will rule without Ruto, there is hardship to deal with. There is a hardship to deal with in the next government. Na ileta kwenye Kiswahili. Haya ndio yaliyonijia baada ya unajua kwa nini yamenijia haya? People call me, I'm not calling myself. They call me, I am a major, real major prophet. Not major prophet. There is a many major prophet, but real major prophet. They call me that name. Maybe I'm a major prophet because of my prophecies. I saw junior prophets. They have prophesied in the same prophet, in the same prophecy. That's why I want to talk what is next. Yani, watu wananiita ni nabii mkuu, ni nabii halisi aliye mkuu, wananiita watu. Sijui kama niko hivyo, lakini pengine ndivyo. Kama ndivyo, nimeona sasa manabii wadogo wametabiri baada ya unabii niliotoa mwezi wa 4, wao wameutoa baada ya kuona dalili kwenye kampeni. So unajua kuna manabii ambao mpaka waone kampeni, waone nani anapigiwa debe sana, nani anapendwa sana, nani ndio wanasema huyu Mungu amesema huyu ndio chaguo. Tunaita manabii wadogo wadogo ambao wao wanajifunza unabii. Hawajui kutabiri kabla ya kuona dalili. Wao mpaka waone dalili ndio wanatabiri.
Amen.
Sawa eh?
Amina.
Unajua mimi nimesema habari ya hali ya uchaguzi wa Kenya kwamba utakuwa na vurugu kabla sijajua nani atakwenda kugombea. Nilisema mwaka jana wakati niko Mombasa. Nilizungumza. Nilikuwa Mombasa.
Amen.
Nikazungumza mapema sana, nikasema waombee kwa sababu mwaka ni wa hatari. Kwa hiyo uchaguzi ukienda vibaya tu watamwaga damu. Na ndio maana nimekuja sasa ujumbe unaofuata baada ya uchaguzi. Uchaguzi wao, sura ya uchaguzi itakavyokuwa. Tunataka tuipate hapa. Raila and Ruto mwezi wa 8, sura ya uchaguzi. Yaani wagombea wawili ndio wataleta hali ya uchaguzi itakuwaje. Hawa wawili wanatuletea majira ya 4 kwenye uchaguzi wao kwa 8. Hawa wawili ukiwachanganya yanatoka, yani kwa mfano hawa wawili wafanye kwamba wako pamoja, si ndio wanagombea? Hawa wawili wanatuletea majira ya 4, wanafanya uchaguzi wakiwa ndani ya majira ya 4. Yaani wote wawili kuna kitu wanachoshuhudia, maana yake ni majira ya 4. Ndani ya majira ya 4 ndio kitakachotokea. Nini? Majira ya 4 maana yake hali ya madai ya kisheria, hali ya mambo ndani yake kama vile kuvurugika vurugika, hayako vizuri. Alafu sasa ni majira ya 4 kwa 8, yani wote wawili. Ikimaanisha si tu hivyo kuvurugika, yani kuvurugika kwa mambo ama kufa kwa baadhi ya watu katikati yao katika uchaguzi huo. Yaani kuna msiba na uona katikati ya uchaguzi huo. Yaani kila nikiangalia kwa upande wa huyu, nikiangalia kwa upande huyu, kunaonekana kuna msiba. Sasa msiba huo unaweza ukalenga mauaji. Sawa? Sasa kwa namba ya Kenya Mwezi wa nane ni majira ya kwanza, kwa nne majira ya tano, kwa mbili majira ya saba. Sasa inapotokea majira ya kwanza manake umoja, ya tano manake chuma na udongo, yaani viongozi wanaogombea uchaguzi ili mambo yakae sawa baada ya uchaguzi wanapaswa washirikiane, yaani mmoja akiwa rais mmoja awe. Sasa unaona hapa, umeona kwenye ujumbe Mungu alionipa, unakuja kwenye hiki ninachosema sasa, najikuta automatic inakuja. Mungu amesema nimempa kiti cha enzi Raila, lakini watu nimempa Ruto. Yaani watu, mioyo ya watu wengi kwa Ruto, kiti kwa Raila. Sasa ili mambo yaende, ndio sasa unaona ufafanuzi wa majira sasa inasema ni majira ya tano, yaani maanisha ushirikiano wa chuma na udongo.
Amen.
Kwa majira ya saba, yaani ulimwengu utakuwa unaisoma Kenya kwa majira ya saba kwenye mwezi wa nane. Majira ya saba inamaanisha nini? Ndoa. Ndoa maana yake nini? Upatano, ushirikiano, makubaliano. Wasipokubaliana wanaingia mwezi wa tisa wakiwa majira haya. Mwezi wa tisa watakuwa majira ya badala ya nne itakuwa ni badala ya kwanza itakuwa majira ya pili yanaitwa mafarakano. Kule juu badala ya tano itasoma sita inaita mapigano. Kumbuka mwezi mmoja baada muda mfupi tu baada ya uchaguzi wanaingia ule mwezi mapigano. Alafu majira ya makubwa ya ulimwengu watakuwa wanasoma wanasema kuna mafarakano Kenya mwezi wa tisa, mafarakano, mapigano, kuuana. Kuuana, yaani maana yake na maana ikiwa hawatatumia akili vizuri kwenye uchaguzi huu, yaani ni kwamba kwa sababu mwaka unasoma mapigano na mauti mwaka kwenye mwezi wa tisa pale. Yaani hata kama usingekuwepo uchaguzi kunatokea haya mwezi wa tisa kwa Kenya. Tukio la ghafla. Unaona? Sasa kuna uchaguzi, hapo uchaguzi bahati nzuri wameupanga sio mwezi wa tisa, wamefanya vizuri, wamepanga mwezi wa nane. Ili namba na namba zimekaa vizuri pale. Sijui nani kawaelekeza. Sasa hiki wanachokikwepa mwezi wa tisa, kama hawatapatana, kama hawatakaa vizuri kwenye meza moja, wale watu wa Ruto wale fujo watakazozifanya zitaleta maafa baadhi ya maeneo. Hiyo ndio habari. Sasa Mungu amesema amekupa Ruto, amekupa Raila, umepewa kiti, lakini Ruto umepewa watu. Nyinyi wawili, huyu mwenye kiti na mwenye watu, yaani maana yake nyinyi mshirikiane. Alafu hawa wawili wenyewe pia ukiwaunganisha hivi, yaani ukiwaacha kwamba ni wagombea, wanasoma hivi, hawa watu ushirikiano wao wakishirikiana kwenye biashara ama mradi wowote, mambo yatakwenda vizuri kweli. Yaani wenyewe tu wanasoma ushirikiano, yaani kabla ya mambo ya kugombea. Kwa hiyo hao watu wakishirikiana, ndio maana Yesu hapa amesema kwenye ujumbe alionipa kwamba nchi itakuwa completely healed. Yaani Ruto na Odinga wakishirikiana kwenye utawala huo, nchi itakuwa completely healed, itakuwa imepona kwa sababu ina ugonjwa, inagonjeka nchi yenu. Kuna mambo yanaendelea yanafanya hali ngumu kwenye nchi yenu, yatapona. So it's up to you whether you accept to sit together. For God's sake, you should sit together so you can heal your country. But if you want selfish, kama mnataka ubinafsi, anyway, you can stay apart, you can leave someone out, maybe because of hatred, but that hatred is going to bear the pain in the country instead of peace and love. So you need to be careful for whatever you are doing. Remember, I prophesied to Tanzania the same situation. I told after election in Tanzania, I said, these two people, that time I said, these two people, you can go 2020 in the In the Tanzania poll 2020 election, it was 20, ilikuwa 2020, 2019 au 2020? 19. Ah, ilikuwa ni 20 19 jamani. Ilikuwa 20, uchaguzi ulikuwa 20. Mwaka jana silikuwa mwaka wa pili. Si ndio?
2020.
Yes, I said kwamba if they will not stay together between opposition party and the ruling party, the country is going to cry. Something is going to happen. Nilisema kuna tukio litatokea kwenye nchi ya Tanzania kama hawa wagombea wawili hawa kati ya yule marehemu, I mean hayati, I'm sorry, hayati Magufuli na huyu aliyekuwa ameumia mguu huyu nani, Tundu Lissu anasema. Nilionya kabisa, hata video zipo, nikasema hawa watu wanakopu kuwa pamoja japo kwamba wanachukiana. Yaani Mungu anapenda wakae pamoja ili nchi ifike mbali. Maana hawa watu kila mmoja na kitu chake kwa ajili ya nchi. Msipofanya hivyo kuna maumivu nchi inakwenda kushuhudia. Tulilia, mliona wenyewe tulilia. Tulilia. Tena bahati nzuri maumivu yenyewe nikaonyeshwa kwamba sasa, maana mimi nilidhani watu watapigana. Yaani Mungu alivyosema yale maumivu nikadhani watapigana. Kumbe kafara lote likawa linaangukia upande wa baba wa watu. Unaona? Maana pale itakiwa aidha wananchi wapigane, yani waandamane wakatae, maana uchaguzi ulikuwa ndani yake ulikuwa uchaguzi ambao yani si wa mioyo ya watu. Na uchaguzi namna ile unadai damu siku zote. Na nilisema hata siku ile, ukifanya uchaguzi ambao mioyo ya watu haijahusika, huwa uchaguzi huo unadai damu ya kulipa.
Amen.
Yaani aidha watu wapigane wafe kwa wingi, au huyo anayegombea afe, ama mgombea mmoja afe. Kwenye hii ya Kenya nimesema Raila yuko hatarini, aombewe kwenye mwezi ule, kwenye ule mwezi tu. Yaani ni mwezi anaonekana anashinda, lakini kuna hatari inamwandama. Aidha afiwe au afe. I'm speaking openly because I know I'm a prophet of God, real prophet of God. What I say is every day it happens. Watu wanajua ninachosema ndio kinatokea. Aombewe, nami naombea kusitokee mauti, kusitokee mapigano.
Amen.
Na nachoomba mimi kama alivyosema Mungu, natamani kufanyike amani, hao wawili wapatane, wakae ili nchi ya Kenya ifanikiwe zaidi kuliko sasa. Kwanza naipongeza, ina demokrasia nzuri sana Kenya. Hata Tanzania tuingii. Tanzania tuingii kwa demokrasia. Kenya wana demokrasia nzuri sana. Yaani wana uwezo wa kubadilishana madaraka bila kuoneana wivu wa huyu chama gani huyu chama gani. Hawana shida. Hatujafikia Tanzania level hiyo. Hiyo level kubwa sana.
Amen. Kama mlivyosikia, nabii wa ishara Tanzania ametoa maelekezo mazuri na ujumbe ambao Mungu amempatia kwa ajili ya uchaguzi wa Kenya. Wana Kenya, maombi yanahitajika sana sana, kwa sababu mmesikia Raila Odinga yuko matatizoni. Pia ametoa ushauri kwa Raila Odinga na
Sio tu matatizoni, yupo kweli atashinda, lakini kunatakiwa tatizo aombewe.
natakiwa muombe sana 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 kwa ajili ya afya yake na majira aliyopo, kuna kufiwa ama yeye mwenyewe kuondoka.
Ni kweli. Na majira ya afya mbaya, alafu wakati wa uchaguzi kama nilivyosema na majira ya mauti, sasa anaweza kafiwa au afe yeye. Sasa ni hatari hapa.
Kwa hiyo ushauri wetu na sisi pia Wakenya mzidi kuomba sana, nasi Watanzania kama vile mapatna tutazidi kuomba kwa ajili yenu, na Mungu aliye mbinguni atatenda. Mtangazaji mwenzangu, sijui una jambo?
Kuna comment, lakini nafikiri kuna Mkenya hapa ameshare ile video kabisa.
Mungu akubariki sana sana wewe ulioshare ujumbe huu.
Hataki mchezo.
Nipende kuambia watu wengine wazidi kushare ili Wanakenya wapate taarifa hii na wazidi kuomba sana.
Amen.
Mimi napenda kuzidi kuwaambia Wakenya kwamba endeleeni kuomba sana. Kwamba anachosema nabii wa ishara ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye amesema. Kwa hiyo mnatakiwa mzidi kuomba, kwa sababu mkizembea kuomba ni kweli yatatokea mambo kama hayo yaliyosemwa hapa. Kwa hiyo mnatakiwa mzidi kuomba, mzidi kumlilia Mungu kwamba Mungu wetu yeye anagairi mabaya.
Virusi.
Hivyo unaweza ukaomba na Mungu akagairi yote yasitokee katika nchi yenu.
Amen, amen.
Kabla hatujamalizia na kuaga, namwona Lucy Mumbi anasema nasikia sawasawa nabii na Mungu akubariki. Pia niseme Mungu akubariki sana wewe Lucy Mumbi. Nizidi kukuambia kwamba share ujumbe huu, nafikiri yeye yupo Kenya. Share ujumbe huu kwa marafiki zako, kwa watu mbalimbali, magrupu mbalimbali, ili waweze kupata taarifa hii na waweze kuingia kwenye maombi. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Israeli na nilikuwa na mtangazaji mwenzangu Basi sisi tupende kukutakia usiku mwema na tukukaribishe kwa vipindi vitakavyofuata masiku ya mbeleni.
Susan Athman.
Mungu akubariki sana na akutunze wewe uliokuwa unafuatilia ujumbe huu, na usiache kutufuatilia kutoka kupitia YouTube channel yetu Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook Live pia Nabii wa Ishara Tanzania, na namba zetu za simu ni 0715645150. Uwe na usiku mwema.
Bye bye.
Mbarikiwe sana. Hiyo namba ipo kwenye WhatsApp.